Kwa majina naitwa Musa Ramadhani Kilakala. Leo tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka 2024 tulikuwa na tukio maalum kwa wenzetu wenye mahitaji maalum, kwa maana ya watu wenye ulemavu ambao wanashindwa kufanya shughuli zao kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, wengine watoto kwenda mashuleni wanashindwa. Ofisi ya mkuu wa wilaya tumeona iko haja ya kugusa japo kwa uchache kundi hili kwa kuwapa viti mwendo 30 kwa manispaa ya Morogoro vyenye thamani ya shilingi milioni 10,500,000. Lakini itakumbukwa kwamba wilaya ya Morogoro ina halmashauri mbili, halmashauri ya manispaa na halmashauri ya Morogoro vijijini, ambapo leo tarehe 11 tumelifanya tukio hili katika manispaa, lakini muda mchache baada ya kumaliza tukio hili tunaratibu kulifanya tukio hili katika halmashauri ya Morogoro vijijini. Nia na malengo ni kumuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na nzuri anayofanya na kugusa makundi yote. Takumbukwa manispaa hapa, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunatenga fedha kwa ajili ya makundi mbalimbali yakiwemo makundi ya vijana, makundi ya wanawake na makundi ya watu wenye mahitaji maalum kwa maana ya watu wenye ulemavu. Tunafanya hivyo katika halmashauri ya manispaa ya Morogoro, tunafanya hivyo katika halmashauri ya Morogoro vijijini. Nia na malengo walemavu wawe na fursa ya kujizalishia kiuchumi na kuleta tija katika taifa lao. Kuwa mlemavu si kana kwamba unatakiwa ukate tamaa na usifanye shughuli nyingine za uzalishaji, kwa sababu sisi leo tupo hatujui hatima zetu za kesho zitakuwaje. Yawezekana leo tukawa wazima, kesho tukawa walemavu. Anayejua hayo ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tumefanya hili kwa ajili ya kugusa kundi hili, lakini tunafahamu kama wilaya kuna makundi mengi, kuna walemavu wa miguu, walemavu wa mikono, kuna viziwi, kuna maeneo mengine, lakini tayari nimemwelekeza afisa ustawi wa jamii manispaa na Morogoro vijijini afanye tafiti kujua ukubwa wa tatizo hili, alafu tutaomba wadau mbalimbali watuchangie ili tuguse na kundi hilo tuwasaidie katika mahitaji yao.
Salmina Habibu, nimefurahi kupata hichi kiti mwendo kwa sababu kitanisaidia kwenye kazi zangu. Nikitaka kama kujiajiri mwenyewe zitanisaidia kwenda kuuza hata karanga barabarani. Hichi kiti kitanisaidia sana, namshukuru mheshimiwa kwa kutujali.
Yana Kimungu, natokea kata ya Mbuyuni, mtaa wa Sabasaba Street. Huyu ni mjukuu wangu, nimeachiwa toka mwaka jana mwezi wa 5. Ni changamoto kubwa kwa hawa watoto kulingana na hali zao walizonazo. Nilikuwa siwezi kutoka kwenda popote, hata kama kuna mgonjwa hospitali mpaka nipate mtu labda wa kusema nimwachie ndio nitoke. Lakini kwa sasa hivi ninashukuru huduma tuliyoipata hii, naiona ni kubwa sana kwangu. Itanisaidia, naweza nikamweka hapo kwenye kiti nikatoka hata naye kutembea naye au kwenda mahali popote na yeye. Nashukuru sana kwa hilo. Lakini huko nyuma ilikuwa ni shida sana. Siwezi kufanya chochote bila kuwa na mtu wa kunisaidia mimi mwenyewe.
Jina naitwa Rehema Mohamed. Mimi nashukuru changamoto hiyo nimeipata muda mrefu, ila na inanisaidia hiki kiti leo nimekipata kimenisaidia kwa sababu nashindwa kuhama sehemu, yani kutoka sehemu hapa niende sehemu nyingine. Mimi na familia napika, naosha vyombo, kwa hiyo huwa najikokota na sota sota ndo naosha vyombo. Kwa hiyo nashukuru, namshukuru Mama Samia kwa kutuona, kwa kuangalia mbali. Tunapata viti kama hivi vitatusogeza na tutaendelea vizuri. Mungu ambariki, aishi miaka mingi sana.